Na mkandarasi naomba niseme hapa, mmechemsha. Msimwangushe kiongozi wenu mkuu. Sawa? Naomba niseme mkuu wa JKT anafanya kazi nzuri. Msimwangushe. Hii kazi hapa sijalizika nayo, msimwangushe. Kwa sababu Suma JKT iko kwake. Hapa kazi sijalizika nayo. Na haiwezekani siku ambayo nimesaini hapa leo bado kuna madudu bado yanaendelea hapa. Hii kazi mngekomesha maliza hapa. Nani vijana wetu wa JKT wamekuja leo siku zote wako hapa?
Hawakuwepo siku zote.
Wamefika saa ngapi hapa?
Wamekuja kwa ajili ya kazi ya fence. Wapo hapa hapa ila wamekuja kwa ajili ya kazi ya fence tangu mwezi wa 8.
Tokea lini? Kweli mwezi wa 8 kazi ingekuwa imelala hivi kawaida?
Samahani mkuu wao, walikuja kwa ajili ya kazi ya fence.
Naomba niambie hamko serious kwa kweli. Naomba niambie msimwangushe mkuu wenu. Anajitahidi sana, msimwangushe. Hapa ninachokifanya ni kichefuchefu, hamlingani na hadhi yenu. Umeelewa? Hamlingani na hadhi yenu. Ninyi hamstahili kufanya kazi kama hivi. Hii swala la kiwanda limetokea tarehe 13 mwezi wa ngapi mpaka leo hii bado mnahangaika. DC. Hii biashara cha mwezi wa pili hakuna cha mwezi wa pili. Hawa jamaa wameshaniongopea sana. Sawa? Hakuna wamesha hapa eza mkeshe mlale by tarehe 15 jengo hili nataka nini? Hii kazi imeisha. Na sio kama mmeisha nani? Kuanzia na milango hii yote. Maana nimetokea kule juu hakuna milango. Mpaka tarehe 15 DC nitumie picha hii. Tarehe 15. Na kabla mwezi ujao DC mimi nitakuja kukagua hili jengo. Kabla hata mwezi wa kwanza hujaisha. Inshallah Mungu akijalia nitakuja kukagua hili jengo. Lakini nataka by tarehe 15 hii kazi nini? Imeisha. Hatuwezi kuwavumilia tena. Na mimi sasa hivi nikiona kazi yote siwezi kusema kwamba hawa wanafaa kujenga majengo yetu. Nitafaa huko, mtajenga mjini msifiwe sana katika majukwaa. Huku kumbe nani vijijini hamfanyi kazi. Mjini kule hawa mjini wanafanya kazi vizuri sana. Kwa sababu kila siku watu wakubwa wanamuona na nini. Ile japo kisiku anapita, kwa mikoa anapita, lakini huku hamtaki kufanya kazi. Sasa tutasema hizi kazi za huku wapewe watu wengine wenye uwezo wa kufanya kazi. Na utaratibu wetu wa force account uendelee, unatupa mafanikio makubwa mno. Lakini hapa ndugu zangu mmechemsha, ni aibu. Nimesahini hapa, nimesema nitarudi tarehe 22 au tarehe 23 mwezi wa 7 2019, mpaka leo kazi haijaisha. Na kweli ni kichefuchefu. DC by tarehe 15 kazi wamalize. Sasa mimi sijajua mtafanya kazi usiku. Kwanza project hii iko idle, idle project. Ukija hapo uone hata kama kuna kazi yote, kuna watu wako serious wako site. Hamna. Laiti kama hapa DC leo nisingekuja hapa. Hapo kungekuwa kweupe leo, hakuna mtu hapa. Ingekuwa imetelekezwa hapa, hakuna mtu. Ukiangalia nature ya project yote kama hii ungeona kwamba hapa kuna kitu kinafanyika. Na hii lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikupongeze. Umetoka Rorya umekuja huku. Sawa? Sijatembelea haya majengo, lakini story hapa imenichanganya. Kwanza kunipa taarifa mimi kwamba hapa mmepokea milioni 1.5 bilioni. Hiyo ni taarifa ya uongo. Hivi watumishi wa serikali mnatoa taarifa ya uongo mbele ya waziri wenu? Kwa nini mnanipa taarifa ya uongo? Wakati nikijua hospitali zote Tanzania tumetoa shilingi bilioni 1.8. Fedha ya awamu ya kwanza ni 1.5 bilioni. Ikaongezewa shilingi milioni 300 300 kila hospitali, hospitali zote. Mimi ndo waziri ninaosimamia hilo jambo. Mnanisomea hapa kwamba serikali imetoa shilingi 1.5 bilioni. Kwa hiyo ina maana mnataka mnipe taarifa ya uongo? Yaani mnakuja mimi waziri ninasomea kwamba serikali hapa imeleta 1.5 bilioni, wakati mimi nikijua kwamba fedha iliyokuja ni 1.5 bilioni imeongezeka na milioni 300 kwa 1.8 bilioni. Nyinyi mnanisomea taarifa 1.5 bilioni. Kwa hiyo mnataka mfiche nani huo uchakavu wenu na uzembe wenu, hamuoni hata aibu? Nendeni pale Bahi, nendeni mkaangalia hospitali ya Bahi. Mwangalieni pale Mwanahamisi na yule nani Fatuma walivyofanya. Nendeni hospitali ya Bahi pale. Nendeni mkaangalia kitu cha Bahi. Hayo majengo kwanza wameshamaliza na wamejenga na wodi zingine. Nchi nzima. Ninyi hapa Chemba hapa mna nani? Mnanitia kichefuchefu. Kwanza taarifa yenu sitaki kuipokea sababu ni taarifa ya uongo. Kwa hiyo taarifa zenu hizo zote sizithibitishi, zote ni taarifa nini za uongo. Alafu mnasema ni 1.5 bilioni. Mko mna confidence kabisa.
Wakati mkifahamu mmepokea 1.8 bilioni. Kwa hiyo mnakuja kunisomea waziri mimi 1.5 bilioni ili mradi mfiche maovu yenu. Alafu tunataka kufuatilia zile fedha zingine. Ukafuatilia wapi? Kwa nini nchi nzima wenzenu wametekeleza, nyinyi mmeshindwa? Maanake nyinyi hapa ni useless. Wananchi wanapata tabu, hamjui thamani ya watu wanapopata tabu. Are you serious kweli? Wananchi wanateseka. Hii ni huduma imekuja kwa ajili watu waweze kupata huduma. Nyinyi mnacheza na fedha. Hivi wewe uko hapa, angalieni wenzenu kule nini Buchosa kule ndani Buchosa. Naye akuja Buchosa. Sengerema unaenda kule ndani. Wamejenga majengo haya, wamejenga na majengo ya ziada na ziada na hospitali imekamilika. Nyinyi hapa just walking distance kwenda makao makuu ya nchi. Alafu ninasema kama kuna fedha nyingine DC umekuja hapa lakini hii halmashauri yako ina matatizo. Najua DC sasa umekuja katikati hapa. Lakini huwezi ukaja hapa ati mnanisomea taarifa ati waziri ambaye anasimamia hilo unasema 1.5 billion. Are you serious? Twende tukaangalia hapa, lakini hapa hakuna cha Mheshimiwa Rais vibaya. Rais analeta fedha hapa watu waweze kuhudumiwa. Ninyi mnatia mpaka aibu. Nendeni mpaka kule ndani kule Nkasi kule, hospitali imekamilika. Fedha imekuja, watu mmecheza, hata milango hakuna. Nyinyi mnataka watumishi wa hospitali hapa wafanye kazi gani? Hapa kuna manesi, kuna madaktari, watakaje kufanya kazi? Sasa nyinyi mmalize hospitali maana yake nini? 1.8 bilioni tumeleta, hospitali haijaisha. Alafu sasa kuna fedha zingine zimerudi. Si kwa sababu ya uzembe. Hata kama nani, ina maana kwanza zile fedha sehemu zote watu fedha wametumia zimekamilika na ujenzi umefanyika. Ninyi ni kina nani? Manake nyinyi wote ni choka mbaya hapa. Kesho asubuhi nipate maelezo yote kuanzia mkurugenzi, afisa nani, mtu wa fedha yuko wapi? Mweka hazina, kwa sababu yeye alitakiwa hizi fedha mwisho wa mwaka, alitakiwa kuna utaratibu wa kifedha ya kuziombea maalum. Afisa mipango yuko wapi?
Wako kwenye mkutano.
Wote sasa CMT yote kesho inaleta taarifa ya kujieleza. Niseme kwamba halmashauri ya Chemba ni wazembe. Mbunge, umepata jimbo, watu wako hawa watakuangusha, ni wazembe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina sababu hata kuzunguka huko. Siwezi kuhangaika na nini kwa watu ambao hawana uchungu na wananchi. Naomba niwaambie, hii ni kuonyesha, ni dalili, au nyinyi wenzangu ni watu wa mboga nane? Maana inawezekana kuna watu wengine wamelelewa na familia zao katika maisha mazuri, hawajui kama kuna maskini ambao wanataka kupata huduma. Alafu wanapewa uongozi, hawajui kama kuna wananchi wana uchungu na maisha. Mngekuwa mmetoka katika maisha ya watu maskini, mngejipanga jinsi gani kuwasaidia maskini. Hapa kesho mkurugenzi, lete barua ya kujieleza wewe na watu wako wote. Kesho saa 4 nipate ofisini kwangu. Nimemaliza.